Rais Kenyatta ameteua kamati tekelezi ya ripoti ya BBI itakayokamilisha kazi yake mwisho wa mwezi Juni mwaka huu. Katika jarida rasmi la serikali, kamati hiyo inayowajumuisha wanajopo wa BBI imepewa majukumu ya kutekeleza ripoti hiyo.
Kupitia gazeti la serikali, Rais Uhuru Kenyatta hatimaye amefikisha kikomo subra ya Wakenya waliokuwa wakisubiri kamati ya kutekeleza ripoti ya BBI. Rais Uhuru Kenyatta amewapa nafasi nyingine wanajopo wa BBI kuendelea na kazi hiyo, huku mwenyekiti wa kamati hiyo akisalia kuwa seneta wa Garissa Yusuf Haji. Aidha, makatibu watasalia kuwa Balozi Martin Kimani na wakili Paul Mwangi ambao watakaokuwa wakitoa taarifa ya mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa BBI. Rais Uhuru Kenyatta akitaka kamati hiyo kutoa maoni yake kwa serikali ifikapo au kabla ya mwisho wa mwezi Juni mwaka huu. Kamati hiyo itatangamana na wananchi kuhusu yaliyomo katika ripoti ya BBI pamoja na kushauriana na washikadau mbalimbali. Aidha, mdahalo kuhusu iwapo kura ya maamuzi itahitajika au la litajibiwa na kamati hii.
I would urge the BBI committee that has been put together to, in a hurry, distribute the copies of the BBI to wananchi.
They must hit the road. We need those copies. In my constituency, I don't have the copies. And we want to create that discussion. By the time we are going on the ground, we want Wanjiku herself to say that in this BBI, these are the kind of things I would want addressed.
Kuchapishwa kwa jopo kazi hilo la utekelezaji kukisababisha mkutano wa wabunge wanaounga mkono BBI wakiongozwa na Junet Mohamed na Maina Kamanda ambao wamemkosoa naibu rais kwa kupinga safari ya BBI iliyoanza katika kaunti ya Kisii.
If you are gentle enough, the only honorable thing that the deputy president need to do now, it is to say, I am leaving this party, I am leaving this government, and just because it's about 2 years and 2.5 years remaining, I will champion my path until I get the president, but I cannot work with this government that I don't believe in.
Actually, if I were him, I could be home by now. I could have resigned, go home, and start doing other business.
I don't think we need to tell him to leave because he left long. He has been campaigning since 2017. He left long time ago. He just lacks the courage to tell Kenyans that I have left. But he has been campaigning since 2017 for his presidential election for 2022.
Msafara wa BBI utaelekea kaunti ya Kakamega wiki hii. Uchapishaji wa kamati ya BBI sasa umebingirisha utekelezaji wa ripoti hiyo iliyozinduliwa mwaka jana, huku wabunge wanaounga mkono ripoti hiyo wakitaka kura ya maamuzi kufanyika mwezi Juni. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.